Wakizungumzia tukio hilo, wenyeviti wa serikali ya kijiji cha Mapinduzi wanasema walimkuta kikongwe huyo akiwa amelala bila nguo, ndipo wakatafuta usafiri kwa ajili ya kumpeleka kituo cha afya kwa ajili ya huduma ya kwanza. Baadaye wakagundua alikuwa ameshafariki.
Yule bibi amelala akiwa uchi, baadaye mwenyekiti nao akawa amefika akamstiri akamfunika, lakini wengine wakawa wanasema labda masuala ya ushirikina, lakini yale sio hayana udhibitisho wa ambao unaeleweka kabisa kwamba uko moja kwa moja, lakini watu ndivyo walivyokuwa wanazungumza. Alikuwa amelala chali, yani amelala tu pale ameachama mdomo. Ndo mazingira yani nilivyomkuta nayo mimi yule bibi pale. Amepauka, yani anaonekana kama ana siku nyingi haja, yani ana siku nyingi, yani kama hajala au haogi, maana mpaka na chawa alikuwa nazo.
Alikuwa ni mzee, alikuwa yuko pale, mazingira yake yalikuta vinguo vya ajabu ajabu. Sasa kuthibitisha mimi kwamba ni mchawi, sio hilo ni gumu kwa kweli. Lakini yeye alikuwa kweli katika harakati, hata misura ilinichanganya, sura yake ilinifanya hata nishindwe kujua kumtambua huyo bibi kizee. Alikuwa ni mzee aliyochoka wa sura za ajabu, macho iko kushoto kulia. Sasa mimi kwa kweli siwezi kujua kama kwa mchawi au si mchawi. Hatu sura yake kumwangaza mimi sikuweza kumfahamu wala ametoka sehemu gani. Nilipata gari, nikapata afisa usalama wa kata, nikapata gari hilo la polisi kumpeleka mochwari kituo cha afya Katoro.
Mganga mfawidhi kituo cha afya Katoro, Dr. Zakayo Sungura amekiri kupokea mwili wa kikongwe huyo ambao ulikuwa hauna jeraha wala mchubuko sehemu yoyote.
Kwa siku ya leo tumeweza kupokea mwili wa bibi ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 85 ambaye hajaweza kufahamika kwa jina. Bibi huyo ameokotwa akiwa amefariki na ameletwa na maaskari kwenye kituo chetu kwa ajili ya kuhifadhi pamoja na kusubiri ndugu afike kwa ajili ya kuweza kutambua mwili, lakini hana majeraha sehemu yoyote ambayo yanaonyesha labda huenda labda amepigwa au ni namna gani. Kwa hiyo tunadhani huenda labda ni amepata changamoto tu ya kiafya akawa amefariki.
Kituo cha afya Katoro bado kina uhifadhi mwili wa kikongwe huyo mpaka pale ndugu zake watakapojitokeza kwa ajili ya taratibu za mazishi. Kutoka hapa mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.